Yes, another day kwenye Daily Dose ya SamMisago TV, na leo kwenye Daily Dose ni kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz wamjia juu Mwijaku baada ya kuonekana kujisafisha, but on the other side mtangazaji kutokea Clouds Media Group Diva ameonekana kufurahishwa na Diamond Platnumz kuto kumiliki tuzo au kuto kupata tuzo kwenye usiku wa ugawaji tuzo wa Sound City MVP. Mimi ni Todanzo, karibu sana kwenye Daily Dose. Well. Juzi ilikuwa ni utoaji wa tuzo za Sound City MVP ambako mastaa tofauti tofauti wa kibongo kama vile Mario, artist, producer Esto Keys, Diamond Platnumz, Rayvanny walikuwepo kwenye categories tofauti tofauti, lakini mbaya zaidi kuhusiana na tuzo hizo ni kwamba hakuna star kutokea Bongo ambaye alipata tuzo hizo. Hapo big shout out kutokea Kenya ziende kwa mshikaji wetu Khaligraph Jones kwa sababu aliwakilisha uzuri zaidi East Africa. Sasa imeonekana kama imemfurahisha sana bibie Diva the Boss kutokea Clouds FM kwenye kipindi cha Ala za Roho baada ya kuonekana Diamond Platnumz na timu yake nzima ya WCB Wasafi kuto kupata tuzo. Na hii imekuja baada ya Diva kutumia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kuposti baadhi ya vijembe ambavyo watu wengi wanadai kwamba vilikuwa vinaelekea kwa Diamond Platnumz. Kupitia Insta story ya Diva, kwanza aliposti maneno yanayosomeka: jamani, nani kakosa tuzo, nani kapata, ila Burna Boy mwanaume bwana kanyoosha. Kaweka vi-emoji vya kucheka sana. Akaongeza posti nyingine kwenye Insta story yake kwa kuandika, yani nimekaa nina furaha balaa, Mungu ni yu mwema. Akaweka vi-emoji vya kucheka sana. Akaposti tena picha ya Burna Boy akiwa anacheka, alafu akaandika my mood all day, akaweka vi-emoji vya kucheka sana. Akaposti maneno mengine kwenye Insta story hapo hapo yameandikwa Burna Boy umenifurahisha, akaweka vi-emoji vya kucheka sana. Lakini pia akaja kuposti picha nyingine ya Burna Boy akaisindikizia na caption inayosomeka mwamba, yani umenikosha Burna Boy, uwi I love you, umenikuna roho, nina furaha mie, nimefurahi. Akaweka vimoji vya kucheka. Akapost picha nyingine ikiwa inaonyesha amekaa na kama ana tweet hivi, afu akaandika me tweeting Burna Boy, I say umenifurahisha, kunywa soda popote ulipo nitalipa, hongera kwa ushindi, very own African Giant. Sasa mashabiki wengi wa Diamond Platnumz walikuwa wakimjia juu na wengi wakidai kwamba labda alikuwa anafurahishwa na ile Diamond Platnumz kukosa tuzo, na wameconnect hii labda ni kwa sababu siku kadhaa zilizopita Diamond Platnumz alilipua bomb baada ya kudai kwamba Diva aliwahi kuomba kazi WCB Wasafi au Wasafi TV na kumnyima, so ndo maana Diva anaonekana kama kumhate Diamond Platnumz. And on the other side, Mwijaku amejiwa juu sana na mashabiki wa Diamond Platnumz baada ya kuonekana kama anajisafisha kwa Diamond Platnumz baada ya zile story zake za kudai kwamba Diamond halipi pesa ambazo anazitaja, story zake za kudai Diamond sio msanii mkubwa Tanzania na vitu kama hivyo, na kumwattack Diamond Platnumz kwa ukubwa. Hii imekuja baada ya leo kupitia page ya BBC Swahili Instagram kuposti picha ya Diamond Platnumz na kusindikizia na ujumbe mrefu kuhusiana na posti hiyo hapo kwa kuandika habari za asubuhi marafiki. Msanii maarufu wa muziki kutokea Tanzania Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz amebainisha kuwa na mazungumzo na mchezaji maarufu wa mpira Cameroon Samuel Eto'o juu ya kujenga shule ya mpira nchini Tanzania. Katika ukurasa wake wa Twitter ameandika kuwa hii ni kwa sababu ukanda wa Afrika Mashariki una wachezaji wa mpira na baadaye wenye uwezo. Diamond anasema hapa awali nilidhani kuwa kujihusisha na masuala ya michezo ni kitu kisichokuwa na faida, lakini sasa naona ni jambo la faida sana. Huko mbeleni nitakuwa mmiliki wa timu yangu mwenyewe ambayo tayari inafanya biashara kwenye Premier League kwa sababu sitaki kuanza mwanzo kabisa. So hii ilikuwa ni post kutokea kwenye account ya Instagram ya BBC Swahili ambako Mwijaku ali drop kwenye post hiyo na kucomment, BBC Swahili, kweli mmekosa picha zote za msanii wetu mkaipenda hii na kuiposti kweli au mnatuhujumu jamani? Mbona kuna picha nzuri nyingi za msanii wetu jamani? Kisha akatag BBC. Sasa mashabiki wengi wa Diamond Platnumz wamemjia juu Mwijaku. Ukisoma comments reply za comment hiyo, wamekuwa wakimjia juu kwa kudai kwamba wewe si ndio ulikuwa unasema Diamond sio msanii mzuri, wewe ndio ulikuwa ukidai kwamba Diamond halipi pesa nyingi, kwa nini sasa hivi unajifanya unatetea kwamba BBC wametumia picha mbaya, wametumia picha sio nzuri? Wakati huo pia wengine wakiendelea kudai kwamba mbona picha ile haina matatizo. So ni kama Mwijaku anaendelea kufanya kejeli kwa Diamond Platnumz, but which is which, Tutaendelea kukuhabarisha na kuitafuta kwa ukubwa ili wewe uendelee kufaidika kwa kupata story kubwa kuhusiana na hili swala na story nyingine mob. Endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzienjoy kali zaidi. Mimi ni Danzo and this is Daily Dose ya SamMisago TV.